Ndugu zangu Waislamu, kufuata ufahamu wa masahaba ni jambo la lazima kwa Muislamu. Lazima Muislamu afuate ufahamu wa masahaba jinsi walivyoifahamu Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinginevyo atapotea. Na ndiyo maana kuna wengine wanaimba, kuna wengine wanafanya bid'a kwa sababu hawafuati ufahamu huu wa masahaba. Wanafahamu aya na hadithi kwa akili zao punguani, badala ya kuwafuata masahaba na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwafuata masahaba, wanafuata Quran na kufahamu Qurani visivyo, wanafahamu fahamu za makosa, na ndiyo maana wanafanya bid'a hizi kwa sababu hawafuati ufahamu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Yaqulu al-Imam al-Auza'i rahimahullah, alayka biathari man salaf wa in rafadhaka an-nas wa iyyaka wa ara'a ar-rijal wa in zakhrafu laka bil qawl. Al-Imam al-Auza'i rahimahullah yaqul alayka biathari man salaf, jilazimishe kufuata athari za waliotangulia wema. Wa in rafadhaka an-nas, hata watu wakikuacha, hata watu wakikutukana, wewe fuata athari za salaf. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari kufuata maoni ya watu. Wa in zakhrafu laka bilqawl, hata wakikupambia maneno yao. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah يقول أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة ضلالة. Misingi ya sunna kwetu, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu ni kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafuata, watarkul bid'a, na kuacha uzushi, fakullu bid'atin dhalala, kwani kila uzushi ni upotevu. Kwa hiyo athar, maneno ya maulama, ulamaul umma, wote wanahimiza Waislamu wafuate ufahamu huo wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walivyofahamu Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ufahamu halisi wa Uislamu, wamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kila jambo, katika upande wa ibadat, katika upande wa aqida, katika upande wa muamala, katika upande wa akhlaq. Mambo haya yote yamo katika vitabu, vimeelezewa jinsi salaf walivyokuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam unyo kwa unyo. Sisi tunawajibika kuwafuata.